Kwa ujumla hali ya usalama mkoa wa Tabora ni nzuri. Ukiacha matukio yanajitokeza mara moja moja, lakini kwa ujumla wake hali ya usalama iko vizuri. Wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo, na kikubwa kwa sasa ni wakati wa kampeni kuelekea kwenye uchaguzi mkuu zilizoanza kuanzia tarehe 28, na tunaendelea vizuri kwa ujumla. Vyama vyote vya siasa vinashiriki kwenye kampeni kwa wagombea wa nafasi za udiwani, ubunge pamoja na nafasi ya rais, ambao viongozi mbalimbali wa vyama tofauti wamekuwa wakipita na kufanya kampeni. Na kwa mikutano ambayo imefanyika mpaka wakati huu yote imekwenda vizuri. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau wengine tumekuwa tukihakikisha kwamba tunaimarisha hali ya usalama kwa wagombea wa vyama vyote, na huu ni mkakati ambao tulikuwa tumejipangia. Tumefanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu wa kisheria wa kusimamia mikutano na mpaka wakati wa uchaguzi. Tunaendelea kufuatilia kama nilivyosema awali, yapo matukio ambayo yanajitokeza mara moja moja, na linapotokea tukio la aina yoyote, kazi yetu sisi ni kwanza kuzuia kwa kupitia kazi za doria tunazozifanya kwenye maeneo yote, kuhakikisha kwamba tunazuia matukio ya uhalifu yasitokee. Na pale yanapojitokeza matukio ya uhalifu, tunakwenda kwenye jukumu letu la pili ambalo ni kupeleleza, kukamata na hatimaye kufikisha mahakamani. Kwa hiyo yapo mafanikio kwenye matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza, watuhumiwa wanakamatwa na kufikishwa kwenye mkono wa sheria kwa hatua zaidi. Kwa hiyo hiyo kazi tunaendelea kuifanya. Tumejiimarisha kwa doria, kama mnavyoona saizi kuna ongezeko kubwa la magari ya doria barabarani, lakini jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzuia makosa kabla hayajatendeka, na pale yanapotokea kutendeka, basi kazi yetu ni kupeleleza, kukamata na kufikisha mahakamani, jukumu ambalo tutaendelea kulitenda kwa weledi mkubwa. Sababu zinaweza kuwa ni za aina mbalimbali, lakini wakati mwingine inakuwa ni tamaa ya mali. Mtu anataka apate mafanikio pengine bila kufanya juhudi za kuyafanyia kazi. Kwa hiyo anatamani kwenda kuchukua kitu cha mtu mwingine pengine kupata mafanikio ya haraka. Lakini kwa vijana nafikiri ni muhimu kuendelea kufanya kazi. Serikali yetu inatoa fursa kwa vijana za aina mbalimbali, fursa zinatolewa kwa makundi tofauti tofauti. Nafikiri ni wakati wa kutumia fursa zilizopo kuona kama wanafanya shughuli za halali ambazo zinakwenda kuwapatia kipato ambacho ni cha halali. Mimi ni wahakikishie wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba mikutano ya kampeni yote ya vyama vyote itasimamiwa vizuri, itasimamiwa vizuri na jeshi la polisi na kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani na usalama kwa watu wote. Ni wasii wananchi waende kwenye mikutano wakasikilize hoja za vyama vyote na hakutakuwa na tishio lolote la kiusalama kwao, na kazi yetu polisi tutaitimiza kuhakikisha kwamba kuna amani na usalama. Sisi tunahakikishia usalama. Kama kuna ulazima wa kwenda na mtoto, mtu ataona afanye hivyo, lakini kama hakuna ulazima, ni vizuri wakaenda watu wazima ambao wana nafasi ya kusikiliza. Watoto tukawacha kwenye hali ya usalama kwenye majumba yao, nyumba zetu, na tukasikiliza hoja za mikutano ambayo itakuwa inatuhusu sisi wenye uwezo wa kwenda kushiriki pia zoezi la kupiga kura. Lakini kikubwa tutatimiza wajibu wetu kiusalama na kila mtu atimize wajibu wake ambao anao kwa mujibu wa katiba.